Commandant. Kokas ng'alek che kamwa? Korom, korom any. Korom eng makoraek, lakini raia mami ng'ala. Mamache teketiny raia age tugul. Lakini chi ne makorayat netinye bunduki ak ne ko korom. Kaikeschigei. Haya, tuko na DIG wa police Bwana Gilbert Masengeli ambaye anasimamia Administration Police Service.
Thank you, sir. Asante sana our chief guest who is also the CS Interior, His Excellency the Governor, Mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MCAs, wenzangu tunaofanya kazi nao, wana Narok South, wana Emurua Dikirr, hamjambo. Angalia mwenzako na umwambie pole. Mwambie pole ya Nelson Ruto. Mwambie pole ya Mama Agnes. Mwambie pole ya watu wa hapa wote. Sisi sababu na kiini ya kuja hapa ni kuhakikisha tunaona ile jambo ambalo lililofanyika halifanyiki tena. Kwa sababu na kiini kwetu ni jambo moja tu, ni kuhakikisha usalama wako, kulinda uhai wako na mali yako na vyote ulivyo navyo. Hatuna sababu ingine ya kuwa hapa. Kama sio wewe, sisi hatuko hapa. We are your servants. Tumeelewana? Wana Emurua Dikirr, wana Narok South, tunaelewana? Jambo tuelewane ni kwamba sisi, wewe una haki zako kama mwananchi na tutazilinda hizo haki. Wakati inaendelea hivyo, tutahakikisha wewe pia hauruki haki za mwingine. Tumeisha maliza kazi yetu, tutakuja hizo silaha zirudishwe kwa amani. Kama hawezi rudisha, tutazikujia. Kumalizia ni kwamba wako hapa ni kama watoto wetu. Hizi sio miaka zile tulikuwa tunaandika askari sura mbaya mbaya, askari kubwa akikuangalia hivi unaenda, ukikaa hivi unaona ng'ambo ile wanakimbia, unauliza wanakimbia nini? Ati askari. Unawajoin pia mnakimbia mbio. Hizo siku ziliisha, si ndio? Hawa askari ni ndugu zetu, watoto wetu, warafiki zetu. So makosa imetokea, hiyo tutarekebisha, na wewe pia ukifanya makosa tutarekebisha pia. Si Mungu awabariki. Asante.
Kuna mama hapa mjane ati alichomewa nyumba. Kure ngo? Mama Gladys, eh? Agnes ama Gladys? Gladys.